Februari 24, 1982, nchi ilitikisika baada ya taarifa kuwa ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATC imetekwa. Lilikuwa ni tukio la kwanza la aina yake kuwahi kutokea katika nchi hii na kuzua mijadala kote duniani. Wiki iliyopita tuliona jinsi safari ilivyoanza uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza na vijana watano waliojitokeza na kuamuru rubani kuwa ndege ielekee Nairobi, Kenya. Leo tutaendelea na makala haya, kumbukizi ya tukio hilo lililolenga kushinikiza rais wa serikali ya awamu ya kwanza Mwalimu Julius Nyerere ajiuzulu. Sasa tunaendelea. Baada ya maofisa wa serikali ya Kenya kupata habari kuwa ndege hiyo aina ya Boeing 737 ya Air Tanzania itatua katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi, polisi waliufunga na wanajeshi waliuzingira uwanja huo. Waziri wa mambo ya nje wa Kenya Robert Ouko ndiyo kwanza alikuwa ametua uwanjani hapo akitokea jijini Addis Ababa, Ethiopia, na hiyo ilikuwa muda mfupi baada ya ndege hiyo ya Tanzania kutua. Alipopewa habari za yaliyotokea, Dr. Ouko hakusita, alikwenda moja kwa moja kwenye chumba cha kuongozea ndege ambako alijaribu kulishughulikia jambo hilo kwa kuwasiliana na watekaji. Ndege hiyo ilikaa katika uwanja huo kwa saa 6 tangu ilipotua hadi ilipoondoka. Akizungumza kupitia redio ya mawasiliano ya ndege hiyo, kwa mujibu wa jarida la The Weekly Review, mmoja wa watekaji alijitambulisha kwa jina la Luten Wami na kusema yeye ni ofisa wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ. Luten Wami alisema ni lazima Rais Nyerere ajiuzulu, la sivyo tutalipua ndege hii. Dr. Ouko alijaribu kujadiliana na mtekaji huyo, lakini baadaye alijibiwa kuwa tayari nimeshaua abiria watatu na nitaendelea kuwaua wengine zaidi. Dr. Ouko alishtushwa na kauli hiyo. Alilazimika kumsihi mtekaji huo na kumwambia usiendelee kuua zaidi, lakini ukweli wa mambo hapakuwa na mauaji yoyote hadi kufikia wakati huo. Kupitia mawasiliano ya redio yao ya upepo, mtekaji huyo alimwambia Waziri Ouko, sasa namuua huyu rubani. Rubani mwingine aliyekuwa akisaidiana na Kapteni Mazula ni Oscar Mwamaja. Dr. Ouko alimjibu mtekaji huyo kwa kumwambia kuwa ikiwa atafanya kitendo cha kumuua rubani wa ndege hiyo atakuwa amefanya ujinga, kwa sababu atahitajika kuirusha ndege hiyo kwenda kwingine. Ninaweza kuiendesha ndege hii mimi mwenyewe, akafoka mtekaji huyo. Mimi ni luteni wa anga. Kadri muda ulivyosogea, kiwango cha uvumilivu cha mjadala kati ya Dr. Ouko na watekaji kilianza kuzorota. Walianza kuonekana kama wanarukwa na wazimu. Mtekaji mmoja aliyedhani kuwa muda unazidi kuwatupa mkono, kwa hasira kali alifoka, tutailipua hii ndege sasa hivi, tutakufa sasa hivi, leteni majeneza 100 sasa hivi. Kuona hana jingine la kufanya, Dr. Ouko alikubaliana na matakwa ya watekaji hao baada ya kuizuia ndege hiyo kwa muda wa saa kadhaa. Ilipofika usiku wa manane, serikali ya Kenya iliona haina la kufanya, ikaona ni heri wairuhusu iondoke ikatue nchi nyingine. Mabishano yalidumu kwa saa kadhaa, yakafikia mahali ambako watekaji hao walidai ndege hiyo ijazwe mafuta kwa ajili ya safari kuelekea Saudi Arabia. Ndege ilijazwa mafuta tayari kwa safari ya Saudi Arabia. Wakati huo huo, jijini Dar es Salaam, kumbukumbu za kijeshi zilianza kuchunguzwa kutafuta jina la Luteni Wami. Jina hilo, kwa mujibu wa jarida la Africa Now, halikupatikana popote na wala hakukuwa na cheo chochote cha luteni wa anga nchini. Kwa upande mwingine, hata baada ya majina ya watekaji hao kujulikana, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai wa jeshi la polisi Tanzania, Joseph Ole Muturu, wakati huo akiwa na miaka 45, alisema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari kuwa majina ya vijana hao ni ya kawaida na si rahisi kugundua mara moja katika kumbukumbu za polisi iwapo waliwahi kuhusika na uhalifu wowote. Joseph Lumemo, mzaliwa wa wilaya Monduli mkoani Arusha, alikuwa ameteuliwa mwaka mmoja uliopita 1981 kuchukua nafasi Menof Mwingila. Kabla ndege haijaondoka jijini Nairobi, Watekaji hao waliachia familia moja ya watu wanne wenye asili ya Kiarabu. Familia hiyo ilikuwa ni ya watu sita, waliteremka kutoka kwenye ndege hiyo. Mmoja wa mateka hao, Hadija Mohamed Hassan, aliwaambia wanausalama wa Kenya kwamba yeye na familia yake waliruhusiwa watoke kwa sababu mwanawe wa miezi 18, Mselem, alikuwa akilia sana bila kunyamaza kiasi cha kuwatisha watekaji hao. Kwa sababu hiyo, watekaji hao walimuona kama udhia. Lakini maofisa wa serikali ya Tanzania walitilia shaka familia hiyo. Wasiwasi kwa maofisa wa usalama wa Tanzania uliongezeka zaidi pale familia hiyo iliposema kuwa walikuwa wakisafiri kwenda Dubai na kwamba kwa sababu tayari walikuwa mjini Nairobi, ingekuwa rahisi zaidi kwao kufika huko kwa kupitia Mombasa. Bila wao kutaka, familia nzima ililazimishwa kupanda kwenye ndege ya jeshi la wananchi la Tanzania kupelekwa Dar es Salaam. Kesho yake Jumamosi, Februari 26, Mwalimu Nyerere akiwa nyumbani kwake akitafakari ziara yake ya siku 4 katika kisiwa cha Pemba ambako angeweka jiwe la msingi la kiwanda cha mafuta ya karafuu, alitaka kujua zaidi yaliyotokea. Ingawa Waziri wa Malecela, ambaye alikuwa waziri wa mawasiliano na uchukuzi, kwa mujibu wa Africa Now, aliwaambia waandishi wa habari jijini Nairobi kuwa watekaji walimtaka Mwalimu Nyerere ajiuzulu, lakini aliporejea Dar es Salaam alisema watekaji hao hawakutoa madai yoyote. Nini kilitokea baada ya Kenya kuijaza mafuta na kuiruhusu ndege hiyo ya Tanzania kuendelea na safari yake? Tukutane tena wiki ijayo kwenye mwendelezo wa makala hii. Mimi ni Mbunda BM.